Naitwa Fortunatus John Luhemeja, mkurugenzi mtendaji wa HEXAD. HEXAD ni kampuni ya uchimbaji wa madini yenye leseni ndogo ya uchimbaji na tunafanya shughuli zetu eneo la Lwamgasa, wilaya ya Geita, mkoa wa Geita. Na tumependa kuja kushiriki kwenye maonyesho haya ili kuleta uzoefu ambao tumeupata kwa kipindi cha muda wa miaka 4 hivi. Moja, wachimbaji wadogo wengi hawapo tayari kushiriki kwenye teknolojia na kutumia wataalamu kwenye shughuli za uchimbaji. Kwa sisi kama HEXAD tulivyoanza kazi kwa muda huu wa miaka 4 iliyopita, moja kwa moja tumeshiriki shughuli zetu zote kwa kutumia wataalamu wa shughuli hizi kwa maana ya majiolojia, ama mine engineer, wataalamu wa fedha, wataalamu wa rasilimali watu, wote wameweza kutuletea manufaa ya muda mfupi kwenye shughuli zetu, kwa sababu wametuongoza vema kufanya hizi kazi zetu na ziwe zinatija. Kwa hiyo kwa muda ambao tumefanya shughuli tukaona kwamba tuje tushiriki maonesho haya kupitia ofisi ya RMO mkoa wa Geita ili tuje tuonyeshe ile shughuli tunazozifanya na manufaa ambayo tunafanya kwenye shughuli zetu kwa kutumia wataalamu na kwa kutumia teknolojia. Wakati tunaanza, tulianza kuchimba tu kwa njia za kawaida za kutumia mercury, na baada ya muda tukaweza kupata elimu ya CIP na tukajiweka jitihada na tukajenga CIP plant ya kwetu, na ndani ya muda mfupi imetuletea impact ambayo ni chanya kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo tukaona tuje tushiriki maonyesho haya, tuwaletee huo uelewa na tuwatoe hofu wachimbaji wadogo wenzetu kwamba haya mambo yapo, yanawezekana na sio gharama, na kwa maana kwamba ukiamua kuyatumia kwenye shughuli zetu na kuletea tija kwa muda mfupi. Baada ya kwenda kutumia CIP tuna uwezo wa kukamata dhahabu ile ile kwa zaidi ya asilimia 90, 92 mpaka 93. Hiyo ni efficient. Na kitu kingine kwenye mwalo lazima uwe na yale mawe ambayo uyasage, baadaye uje uyaoshe, uje ufanye kupembua. Ni mlolongo na inachukua muda mrefu. Sisi kwenye plant ambayo tunatumia ambayo ni CIP plant, unaingiza mawe unatoa dhahabu, ni ndani ya muda mfupi. Kwa mfano tuna uwezo wa kuprocess tani 2.5 kwa saa moja, na wakati huo hizo tani 2.5 ni kazi ya siku 2 mpaka 3 kwa njia ya makrasha ya kawaida na teknolojia ile ya zamani. Kwa hiyo sisi manufaa ambayo tumeyaona, tumeyashiriki, tumeyaishi na tunatamani tuyaendeleze bila kuchoka na tuonyeshe mfano kwa wengine. Na kwanza tumewasogezea huduma kwa wengine ambao wanahitaji hiyo teknolojia, ambao wanajipanga kujenga, wanaweza waka access hiyo huduma kwetu, wakaleta mawe yao, tukayachakata, tukawapa hizo dhahabu. Tuna wanafunzi zaidi ya 20 wanatoka vyuo mbalimbali vya Tanzania, wako pale field kwa muda wa zaidi ya miezi 3 wanajifunza. Hatutaki jamii ambayo watu wanaweza wakapambana na kuondokana nazo. Kwa hiyo hatuwezi tukaficha hiyo teknolojia kwa mtu yoyote, kwa sababu hata sisi tunaipata bure kwenye maonyesho kama haya, tunakuja tunajifunza na tunaweza kuaccess hiyo teknolojia.